Wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia Selemani Mwalimu pekee. Tukizungumzia Selemani Mwalimu mtatuuliza habari za Clatous Chota Chama. Je, kweli ni mzee au last born? Tutashindwa kujibu hayo. Kwa hiyo mkituuliza mchezaji mmoja mmoja wa Simba tutakuwa hatuna majibu, kwa sababu sisi tunajua kila mchezaji ana uwezo mkubwa. Jana mmeona Dickson Kibabage mzee wa kujitutumua amepata injury, amekwenda nje, ameingia mlingo, amekwenda amefit. Huwezi ukasema kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Dickson Kibabage, kwa sababu kila mchezaji anatimiza majukumu yake ambayo ametumwa na mwalimu Steven Barker.
Haikuwa rahisi kuifunga Young Africans kama kila mmoja ambavyo alivyokuwa anadhani.
Yes, ni mechi ngumu. Yanga sio timu ya kubeza, na ile pale tunapokwenda kucheza ile ni nini? Ni dabi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu katika hayo.
Kisugu, kombe la Muungano linaweza kuwa turning point na kwenda kushinda vikombe vingine.
Historia ni kombe kubwa la Muungano. Hapo mwanzo, ili ukitaka kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika lazima ushiriki mashindano ya Muungano. Mashindano hayo yalikufa mwaka 2002 2003 baada ya Dar es Salaam Young Africans kufungwa goli moja na Jamhuri katika uwanja wa Uhuru, wakakataa kwenda kucheza katika uwanja nini? Gombani Pemba pale. Ni mashindano akapelekwa mahakamani akafa, lakini ndio mashindano ambayo alikuwa anatoa bingwa ambaye anawakilisha nini? Nchi. 61 nchi inapata uhuru, 64 Zanzibar anafanya mapinduzi, 65 tunaanza ligi katika system ya Muungano. Maana yake unapokwenda kuzungumzia kombe la Muungano ni kombe kubwa. Na hii kauli nainukuu kutoka kwa mdogo wangu kipenzi Ali Shaban Kamwe. Kabla ya mechi aliwaambia ninyi waandishi wa habari, alisema Muungano kombe kubwa tunakwenda kuchukua. Bahati mbaya nimekwenda kuchukua mimi. Na moja ya sababu waliosababisha kuchukua ni Ali Kamwe. Amenipa nauli na ameniambia nenda Zanzibar kahakikisha kwamba timu yetu inapata nini? Matokeo. Kwa hiyo tumepata matokeo, tumerudi na furaha.
Kisugu, mchezo wa pili unafuata tarehe 3. Pengine toshe kusema kwamba ni wakati wenu sasa kama wana Simba
Mtaalamu wa kula samaki ni Mzaramo. Na samaki akiliwa basi jue tayari ameshakufa. Tayari samaki kaliwa Zanzibar na kuja kuliwa bara. Waandishi msio na wasiwasi. Tunakwenda kwa gonga tena Meja Samuel.
kwamba Yanga mtamfunga tena.
Samaki,
Samaki lazima umle upande mmoja na upande wa pili. Ukimla mbele lazima umle na nyuma. Ukimla upande wa kulia lazima umle na upande wa kushoto. Tumeshamtafuna Zanzibar, tunakuja kummalizia bara. Waandishi msio na wasiwasi, story mtapata.
lakini yeye anakwenda kujiuliza ni namna gani ambavyo mmemfunga. Nyie
Yeye ni maneno tu. Si tuna kamanda Steven Barker. Ni mechi ya pili kwa jina wako anawagagaza. Mechi ya kwanza amewaokoa baba yao kufikia, si ndio? Mmeona mkona baba yao kufikia kaokoa mechi ya kwanza.
nani huyo?
Mwamuzi. Nami ndio nilisema kiumbe wa kwanza kuambia kama tunakwenda Zanzibar kucheza fainali hatumhitaji Msomali. Mmemwona mwamba kutoka Kenya yule? Mwamuzi gani anaweza dakika 118 mechi ya dabi anatoa penalty kwa waamuzi wetu wa Kitanzania, lakini ni mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Leo nendeni mkamwambie Zungu, mnamjua yule? Simba wanalia kwa sababu ya nini? Refa. Yanga wanalia kwa sababu ya refa. Tumetoka Zanzibar wote hatulii, tunasema refa safi. Yanga wanasema refa safi, Simba wanasema refa safi. Mwambieni Zungu tunasubiri kibao chake.
Hapa kuna namna waamuzi wa nyumbani wanabidi wajifunze kwenye
Yes, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mimi naamini waamuzi wetu wana ubora. Kuna muda mwingine tu kama binadamu wanateleza, kimsingi wanatakiwa jirekebishe kuona namna ambavyo yale makosa ya kibinadamu yanafanyaje yanapungua, ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi tunaamini watu wa Simba. Ikatokea mwamuzi kutafsiri sahihi sheria 17 mpaka Mungu anachukua dunia yake, Yanga hawezi kutufunga.
unasema
Mwamuzi akatafsiri sheria 17 sahihi mpaka Mungu anaichukua dunia, Dar es Salaam Young Africans hawezi kutufunga.
Mikoi Kisugu, tumeona kwenye michezo miwili ambayo mmecheza na Young Africans, ubora kwenu umekuwa ni mkubwa. Hii inamaanisha kwamba mna kikosi bora zaidi na usajili wenu umelipa zaidi kuliko timu
Ubora wa familia unaanzia kwa baba. Ubora wa Simba unaanzia kwenye management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magori. Ubora wa Simba unakwenda kwa technical bench chini ya Steven Barker, mwalimu ambaye mwenye plani kubwa. Lakini mwisho wa siku ubora wa Simba unapatikana kwa mashabiki wao. Mmeona namna ambavyo watu walivyojitoa kwenda Zanzibar kuisupport timu. Mmeona Wazanzibari walivyojitoa kuisupport timu. Na ndio maana wazee wetu nawapongeza sana waliotangulia, Mwenyezi Mungu awape aweke peponi.
wazee wenu tena.
Waliposema Simba nguvu, nguvu moja imekwenda kufana Zanzibar, tumepata matokeo.
Bila makandokando huwa kumbe
Naamini iko na mimi ndo kwanza mwana Msomali. Tuwapongeze sana kamati kusimamia mashindano mapinduzi za nani ya Muungano Zanzibar. Kumbe nilisema na shida, hatuna shida na Msomali. Shida sheria 17. Nani amelalamika? Nani amelalamika? Dakika 120 na Yanga amelalamikia mwamuzi?
Wapo wanalalamika sasa hivi.
Nani?
Mbande na TV yake ilikuwa anachenga.
Naona simu zimerudi.
Huyo alikuwa Mbande na TV yake ilikuwa anachenga, mvua haionyeshi ndo alikuwa analalamika, lakini unaona sasa hii
Naona simu za Fumau zimerudi.
Simu za Mfamau, moja katika viumbe wanafiki ni huyo. Alijua Yanga hawana uwezo wa kupata matokeo. We Mfamau akaidi simu, uwezo wako upata wapi? Kajua kabisa simu zake haziwezi kufanyaje? Haziwezi kwenda.
Ikiwa unazungumzia kuhusu na marefari na mchezo wa dabi ambao unafuata Mei 3, inasemekana kwamba waamuzi kutoka Morocco ndio watachezesha huo mchezo, sio kutoka Tanzania.
Yako mengi nataka kuzungumza kwa mwamuzi ambaye kusimamia mechi yetu kesho kutwa kwenye mechi ya Isamuhyo. Ni mwamuzi kutoka Morocco, lakini katika waamuzi wa Morocco aminiki ni yeye.
Lakini katika
Na nazo za ndani nitakuiteni waandishi, nitafanya press kesho kutwa kabla ya mechi kwenda kumzungumzia. Si kwa sababu ametoka nje tu ya nchi tumpe sapoti. Sisi tunafuata historia ya huyu anayekuja, ana haki na hadhi ya kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo kubwa, mimi naamini kwamba tutakuja kuizungumza hilo. Tumerejea Dar es Salaam, tunaendelea kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Anicet Oura jana tulimshuhudia amepata majeraha na akaingia mchezaji Selemani Mwalimu. Unadhani kutoka kwake kuna namna
Kelele kuhusu marefa kuelekea mechi ya Muungano fainali zinatakikana wakati huu?
Nadhani hakuna mtu anafurahishwa na uchezaji wetu wa marefa mara nyingi, lakini tutoke mchezoni twende tukasubiri mchezo. Tukianza hofu za marefa wakati mechi inaenda kuchezwa kiwanjani ni kitu kingine. Mimi nasema tuwaamini marefa. Hiki sio kipindi cha kwanza visingizio. Mechi ikachezwe, tuache visingizio. Yanga anaifuata hii dabi na panga mfukoni. Wengi wanaiangalia dabi ile iliyochezwa miezi kadhaa. Ile ambao hata wachezaji wa Yanga nao ukiuliza wanakuambia tulichezaje, hawajui tulichezaje. Hii ndio ya kuwafuta machozi. Sasa ukirudia rekodi ile na kuelekea dabi hii, dabi ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga.
Kocha, hii dabi
Hii dabi ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Hizi mechi mbili ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Sababu kwanza Yanga wanaenda kwenye hii dabi wamesahau kabisa kama mwe kushinda mara 6 huko nyuma. Wanakuja kucheza kwa spirit kubwa kuliko mechi yote. Nasema hivi kwa sababu moja ya kitu ambacho cha kwanza Young Africans wana hofu tena kwamba nguvu zao zimekwisha. Kwa hiyo ndio dabi ya kurudisha matumaini. Ndio dabi ambayo ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Spirit, emotionally.